Kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Mkurugenzi wa 80/20 Fashions na washiriki wa hafla hii, sitakuwa nimetenda haki nikimaliza hotuba yangu bila kutambua mchango wa wanawake wengi wenye ujasiri ambao wamefanya makubwa katika uongozi ikiwemo kutetea haki za binadamu. Tunaye Dr. Asha Rose Migiro ambaye alikuwa ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo, na pia Mtanzania wa kwanza kupata madaraka makubwa kama hayo. Hivi sasa tunao wanawake ambao ni marais wa nchi, na mfano mzuri ni nchi ya Liberia ambapo rais wake ni Mheshimiwa Ellen Johnson Sirleaf. Nchi ya Brazil rais wake Mheshimiwa Dilma Rousseff, rais wa Malawi Mheshimiwa Joyce Banda, na wiki hii huko Korea ameapishwa rais mwanamke Mheshimiwa Park Geun-hye ambaye anakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza nchi hiyo. Wapo pia kina mama Margaret Thatcher ambao walivuma sana duniani kwa uongozi wao mahiri. Si hivyo tu, katika nchi tatu kati ya tano za Afrika Mashariki mabunge yake yanaongozwa na maspika ambao ni wanawake. Nchi hizo ni Tanzania, Uganda na Rwanda. Hili si jambo dogo hata kidogo, tunastahili kujipongeza na kufurahia mafanikio ya wenzetu. Ndugu washiriki wa hafla hii, nimetoa mifano hii ili kubainisha jinsi ambavyo wanawake wanaweza kuongoza bila kujali yuko katika ngazi ipi. Wanawake hao ni mfano mzuri wa wanawake waaminifu ambao wako tayari kwa lolote, hasa katika wakati huu ambapo dunia inakabiliwa na changamoto za aina mbalimbali zikiwemo zinazotokana na utandawazi. Nafasi ya wanawake katika jamii imeonekana kubwa tangu enzi na enzi, na hata sasa ni sote mashuhuda kwamba wanawake wana wajibu wa kuongoza, kusimamia, kuonyesha njia kuanzia katika ngazi ya familia. Hivyo basi, bila kujali kama mwanamke ni wa kijijini ama wa mjini, hatuna budi kuthamini karama hii kubwa tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu na tuitumie ipasavyo kwa ajili ya kujiletea maendeleo binafsi, lakini pia kuleta maendeleo kwa taifa zima. Mkurugenzi wa 80/20 Fashions na washiriki wa hafla hii, niwashukuru.